Ukiangalia hata kama wao kama wameumba kiuchumi, kitu ambacho wanashindwa kuwaambia ukweli wanachama na mashabiki wa Simba, basi wanakuwa watafuta local player ambao wachezaji wazuri ambao wanaweza wakatengeneza rhythm nzuri kwenye timu mpaka watakapojipata wao kama uongozi na kuweza kuwa na uwezo wa income na kusajili wachezaji wenye quality kubwa.
Yusuf Kagoma.
Lakini sio kama mambo wanayoyafanya. Haya mambo wanayoyafanya kiukweli yanasikitisha sana, yanasikitisha sana.
Yanazidi kuwaumiza wadau na mashabiki.
Yanazidi kuwaumiza wadau. Yani yanaumiza. Ndio maana Simba itaendelea kupata wakati mgumu tu sana zaidi ya hapa. Ndio maana kuna siku nilikwambia kauli moja. Nadhani kama sio wewe, kuna mtu nilimwambia mdau wa mpira kwamba yani level alionao Benchikha na Simba ni mbingu na ardhi. Simba hii ambayo yuko sasa hivi.
Timu kubwa lakini shehe, Simba ina kubwa.
Haijalishi timu kubwa na jinsi inavyoendeshwa, si timu kubwa. Timu kubwa haipaswi kuendeshwa kwa namna hiyo. Timu kubwa ina principle na namna ya kuendeshwa.
Hivi na, kama Simba itaendelea hivi, mahitaji ya wachezaji katika maeneo sahihi, hivi tunaweza kumshuhudia Benchikha akibwaga manyanga kweli?
Na nilishakueleza kitu kama hicho kama una kumbukumbu nzuri. Kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda na Benchikha anavyozungumza, huoni maisha yake kuwa marefu ndani ya Simba. Na anaweza akapima kabisa hapa maji na mafuta yako wapi kwenye dirisha dogo hili hili.
I see.
Benchikha akapima hapo akashangaa mpaka kwa uhitaji
Kwa uhitaji wake mdogo, kwamba anasema anahitaji wachezaji wawili wa kimataifa.
akapima tu akaangalia kwamba nina watu wa namna gani, alafu mwisho wa siku yeye mwenyewe akaja kuona bwana we, salamu aleikum, akaondoka zake. Kwa sababu sio kocha wa namna hiyo. Yaani sio kocha wa namna hiyo. Usione mpaka anatoka nje kuzungumza hivi kwamba ni timu imeshinda lakini wachezaji wangu mimi siwaelewi, yani jinsi wanavyocheza, transaction ni vitu vya hatari sana ukiona mpaka kocha anazungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi namuona huyu kocha kama wasipompa mahitaji, wasipokaa chini wakajiuliza mara mbili wao kama viongozi, kuna namna kubwa sana Benchikha kuachana na Simba Sports.
Kumwacha au Benchikha kuiacha Simba. Kuna vitu viwili, kuna Benchikha kuiacha Simba au viongozi kumwacha Benchikha
Benchi Naona kabisa kuna possibility kubwa ya Benchikha kuiacha Simba.
kama alivyofanya kwa USM Alger.
Kama alifanya kwa USM Alger Simba kitu gani she? Kama ina watu wa Swahili kama namna hii mambo yanavyokwenda. Maana yake mambo yanakwenda Kiswahili she.
Okay.
Haya mambo yanakwenda Kiswahili sana. Unajua unaweza ukaianzisha njia au ukaichora njia afu mtu akaja kuimalizia katika mazingira ambayo wewe ukaja kuonekana huna kitu ulichokifanya.
Okay.
Ukabaki na story tu kwamba wewe ulichonga kinyago lakini kikakushinda hicho kinyago.
Naam.
Ukiwatizama ndugu zetu Yanga Africa ni mazingira wanayoenda nayo. Ni wazi kama mtu wa mpira lazima ukubali. Wewe unaweza ukajisifu, yani wapi, sema tu ukweli.
Wape asilimia zao.
Watizame Yanga hata aina ya choice wanayofanya kwenye local player.
Okay.
Yaani kama local player wanao
Na ukiangalia kweli ni kama ameleta challenge fulani, kuna baadhi wanaingia kabisa kwenye baadhi ya maeneo pamoja.
unaelewa vizuri sijui. Tizama kama timu kama Azam FC hata kwa choice yao ndani ya local player. Wewe local Azam FC wana local player winga kama Idi Nado. Wana Ayubu Ruben Lianga. Kwenye midfield wana watu kama hao kina Sospeter Bajana, Faisal Salum kwenye midfield.
Akina Faisal,
Waangalie kuna mabeki huko watu kama kina Lusajo Mwaikenda na ule mtoto walimtoa JKT Ruvu Shooting tuseme.
Nathaniel Chilambo, Ruvu ya.
Tizama watu kama jinsi wanavyofanya machaguo sahihi kwenye aina ya sajili zao, na wachezaji hata wakizao hata wao wenyewe wanavutiwa kwenda kucheza kwenye hiyo timu ya Azam, wanavutiwa kwenda kucheza Singida, unaelewa vizuri.
Kwa sababu wanaona kuna mazingira nikifika pale naweza nikatengenezwa uwezo wangu nione
Yaani imefika sasa hata local player wanavutiwa kwenda kucheza Azam, kwenda kucheza Singida. Tuachane na ndugu zetu kwa sababu ndugu zetu kusema ni wakubwa wenzetu. Lakini mtu ukishaona hata local player anavutiwa kwenda kucheza Azam, kwenda kucheza Singida, kama ukijua nyinyi kama timu kama Simba viongozi wao kuna mahali pana shida, tena ni mahali pakubwa, na hili jambo linakuwa lizungumziwe kwa asilimia zaidi ya 100 ili kuweza kujirekebisha.
Naam.
Na ndio maana wana Simba wengine wanafikaga mbali, wanapaka yani wanafika mbali, nafika stage wengine mpaka wanakufuru, wanamzungumzia marehemu Zakaria Anspop.
Kwa aina ya matokeo ambayo Simba waliyapata katika mchezo huu uliohusianisha Simba dhidi ya JKU, pengine ni watu hawajaridhishwa na kiwango, lakini idadi ya magoli pengine alitosha au inakuwaje?
Unaweza ukashinda hata goli moja, ila the way timu yako itakavyocheza wewe ni wewe mwenyewe ukaridhishwa nayo.
Okay.
Lakini unaweza ukashinda hata goli 7, lakini timu yako itakavyocheza tu unaona hapa hapana. Wewe si umeona mwenyewe jana ibidi watu wao wanajifunga. Sisi tuko pamoja.
Wakaamua kujifunga.
Yaani wewe unaweka kambani wenyewe, yani wawasaidie makosa, yani hata aina ya makosa mnayoangalia kwamba nyinyi mnakuja mnawafanya wao concede makosa, kwamba haya makosa wanayoconcede kwa namna gani, ndio lipigwe kushoto kulia, limwagwe cross.
Lakini si ni makosa
Watu wa mtu kama afanye kama anaokoa mpira ufyoge uende kambani. Kuna unaelewa sijui kuna namna ile unaona kama jinsi watazama watu kama Man City wanavyocheza, watu kama Mamelodi Sundowns wanavyocheza, wanavyogusa, yani wanakuja kwako jinsi wanavyocheza.
Mambo anatupia
Hata ukitokea unaelewa vizuri, yani
wanalisaka lango mipango inaanza kabisa.
unalazimishwa ufanye makosa, unaweza kufanya makosa hata zaidi ya matatu, manne, matano. Unaelewa vizuri?
Kumbe na makosa yametofautiana. Kuna makosa kama ya Sandakarawe fulani na makosa ya kulazimishwa, yani hauna namna.
Ndio kama tunazungumzia ndo ya timu yetu sisi.
Okay.
Kuna makosa yani timu pinzani inaweza ikafanya, mwalimu akainuka akasema yani bila timu yangu kufanya 1 2 3 pale.
Kisingetokea kitu.
Fanyeni tena hivyo hivyo, watafanya tena kama vile.
Okay.
Fanyeni tena vile vile, watafanya tena kama vile.
Kwa ni makosa yale ya kiufundi ya kulazimisha tu ambayo.
Ya kiufundi ya kulazimisha, sio kama vile ilivyo sisi.
Okay.
Yule kocha katuzidi mbali shehe kwenye mpira wa Afrika Mashariki.
Benchikha.
Kaani katuzidi mbali sana. Na mimi naona ndoa yake yeye na Simba Sports Club sio muda mrefu itavunjika. Kutokana na aina ya viongozi waliopo ndani ya timu.
Pengine bado ni mapema tuweze tukamhukumu Karim.
Ni kweli unaweza kusema bado mapema, lakini unapata jibu gani baada ya kuzungumza maneno aliyozungumza jana? Na ukitizama aina ya body language yake, yani anacheza na JKU, anaelekeza rafiki, anaelekeza watoto wanawafundisha mpira leo. Si tuko pamoja hapo?
Inasikitisha na inaleta hali ambayo si
Lazima ikupe sintofahamu kama wewe mtu wa mpira na unaelewa body language ya mwalimu alikuwa hajalizishwa, alifika stage akaamua kukaa kwenye benchi. Simba tunasumbuliwa na matatizo mengi sana, ikiwemo mtu anasumbuliwa na matatizo ya mguu, atakao fanyia operation ya mguu na kumfanyia operation ya kichwa, unategemea nini hapa? Yaani mtu akasumbuliwa na mguu, mguu ndio umevunjika, mguu unatoa usaha, unakwenda kumfanyia utaratibu wa mguu ukae sawa, unaenda kumfanyia utibiwa, unaenda kumfanyia operation ya kichwa, unategemea nini?
Utibiwe.
Najiuliza, je, Simba Sports Club ina watu wa namna gani ndani ya uongozi? Kama mimi mdau wa kawaida wa mpira ambaye nina mapenzi na timu yangu, nimekaa Tabora huku, niko mbali sana. Wao wamekaa ndani ya timu na wana scout wamemwajiri, wana watu wa viongozi, wana watu, wana mtu ambaye mwekezaji kwenye timu. Hivi wao kama Simba Sports Club wakikaa wanatizama nini kuhusu timu yao? Yaani matatizo yanayoisumbua timu wao wanaiona.
Kuna kauli umeizungumza ni kama mimi sijaielewa, pengine na mtazamaji hajaielewa kwamba mtu ana shida ya mguu umevunjika, unatoa usaha, anaenda kupasua kutibiwa kichwa tena.
Ndio kuna kuelekea mimi sasa.
Okay.
Nisikilize utanielewa.
Naam.
Maana yangu ni kwamba Simba Sports Club ina viongozi. Hivi kama mimi mdau wa kawaida tu wa Simba Sports Club na kwa michezo kwa ujumla, niko Tabora, naona tatizo la Simba ni sehemu 1 2 3. Mfano Simba Sports Club. Simba Sports Club ina concede magoli mengi na kila na yani sidhani kama kuna mechi zinazidi mbili toka msimu umeanza Simba haijaruhusu goli.
Asilimia kubwa inaruhusu, inashinda na inaruhusu.
Asilimia kubwa ina concede magoli. Simba shida kubwa ni kuanza kwenye midfield, hasa hasa kwenye namba 6 kurudi nyuma. Simba ili iweze kucheza vizuri ndio ni kuanza kwenye mafulbeki wote wa pembeni wako sawa sawa. Simba Pombe na Zimbwe, hasa hasa upande wa Shomari Kapombe.
Huku kwa Shomari Kapombe na Zimbwe.
Simba hata transaction ya kuanzisha mashambulizi kwenda mbele, kutengeneza magoli, kutengeneza, yani Simba itizame, sio Simba ya ile Simba ile ya moto.
Naam. Okay.
Shomari Kapombe ana assist nyingi sana kumshinda Mohamed Hussein. Lakini Shomari Kapombe huyu kachoka.
Kachoka.
Zaidi ya misimu mitatu inaenda hii. Shomari kachoka, akupi ile, yani kile kitu ambacho alikuwa anakupa, ile test alikuwa anakupa Kapombe ya msimu mzima, mechi hata ziwe 40 kwa kiwango kile kile hakuna.
Ile test iliyozoeleka
Lakini kwa nini nikutolea mfano kwamba mtu anaumwa goti anaenda kutibiwa kichwa? Shomari Kapombe huyu ndio alomfanya Simba walimpa mkataba wa awali Juma Shabani afu akaachana naye huyu.
ndio ilisababisha hayo mambo.
Shomari Kapombe huyu alikuwa aje Simba Sports Club kabla hajaenda Yanga, ikapelekea mpaka meneja wake Jemedari Saidi Kazumari ambaye yuko redio hapa anafanya fanya uchambuzi kituo fulani cha television na redio, kuwaambia viongozi wa Simba wapieni ukweli wanachama na washabiki wenu kuhusiana na mwenendo wa Shomari Kapombe.
Alikuwa anashinda kabla hajaenda Young Africans. Kituo fulani.
Msimu unaisha, mmoja muongezea mkataba kwa sababu mmeshampa mkataba wa awali mchezaji fulani, kama alikuwa anapigisha shoti hivi na alifanikiwa kupigisha ile shoti, viongozi wa Simba wakajikuta wameingia mkenge, wameendelea kumwamini Shomari Kapombe.
Okay.
Sio shida, labda waliendelea kumwamini Kapombe wakiona labda kuna kitu anaweza akatupa. Basi alicheza ile misimu miwili, bado ilishindikana kutupa alichokuwa anatupa. Lakini Shomari Kapombe huyu huyu ndio sababisha Simba Sports Club tukamkosa huyo unayemuona leo wanamuita Yanga yao yao jeshi.
Naam. Yao.
Yao Otola Kwasi, sio msimu wao mpata Yanga.
Okay.
Kwasi Otola yao kwa Simba Sports Club msimu ulioisha.
Msimu wa nyuma.
Msimu wa nyuma wakati wao wamemchukua Stefano Aziz Ki. Lakini yao Kwasi Otola yao atakiwaje Simba? Lakini kilichosababisha ni haya ya maisha ya kuendelea kuishi kwa mazoea na kuto kuandaa kizazi.
Cha baadaye, kitu ambacho Simba Sports Club tulikuwa tunafanyiwa na Marehemu Zakaria Hans Poppe. Marehemu Zakaria Hans Poppe ndio mtu pekee alikuwa anafanya mambo kwa kuiangalia Simba ya baadaye.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba imekosekana mtu wa namna hiyo.
Naam, amekosekana mtu wa namna hiyo kwenye Simba. Simba upande wa fullback wa kushoto pia Simba imechoka.
Huko kwa Zimbwe.
Kwa Zimbwe mtizama, wamefanya usajili sehemu nyingi sana Simba. Wamediriki kwenda kufanya usajili ambao sehemu ambayo ilikuwa haina mahitaji. Wameenda kusajili fullback namba 2 watatu ambaye ni David Kameta Duchu. Alafu upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior hawajasajili mchezaji. Unapata shida, unajiuliza Simba ina viongozi wa aina gani? Unajiuliza Simba ina watu wa mpira kweli?
Umezungumza kitu kanikumbusha mchezaji mmoja ambaye mpaka sasa hivi anaitumikia Singida Fountain Gate, zamani Singida Big Star.
Naam.
Gadiel Mikaeli.
Gadiel Michael.
Michael.
Walikuwa hawana sababu ya kuachana na Gadiel Michael kama waliona wao hawawezi kupata mchezaji mwingine fullback tatu mwingine waweza kuwa mbadala wa nani? Wa Zimbwe Junior.
Na ni mchezaji ambaye kipindi anasajiliwa na Simba Sport Club alitoka Yanga kwenye fomu analinganishwa.
na alikuwa Na hata sasa hivi fomu yake unaionaje?
Ya, inaridhisha nahodha yule.
So Sawa, japokuwa alikuwa tupi kitu hicho tunachokitaka sisi kama Simba, lakini ilikuwa hakuna sababu ya kumtoa yeye kwenda kumsajili David Kameta Duchu ambaye anakuja kuwa beki namba 3, beki wa kulia namba 3, ukimtoa Kapombe, ukimtoa Israel Mwenda anakuja na yeye. Kulikuwa hakuna sababu kama hiyo. Leo hii unakuja kutazama mtizamo mechi ya jana na JKU, fullback 3 inabidi acheze David Kameta Duchu. Timu inacheza katika mazingira magumu, haichezi katika ile rhythm yake inayotakiwa. Jiulize, siku Mohamed Hussein akikosekana Simba inakuwa ikacheza mechi kubwa kimataifa. Unapata jibu gani? Timu itaendelea kustruggle.
Utatafuta.
Haya, jiangalie upande wa Shomari Kapombe tunaozungumzia, una mafullback watatu, Kapombe, Israel Mwenda na yeye mwenyewe Duchu. Lakini bado unaona anapewa nafasi nani? Shomari Kapombe. Unapata jibu hao ambao wamekuja hawa quality yao ni ndogo.
Okay.
Na hawafai, yani hawatakiwi kuwepo kwenye timu. Kama Kapombe kachoka,
Wameshindwa
kumpa challenge kwenye uwanja wa mazoezi na kumshawishi mwalimu, inabidi mwalimu amtumie Shomari Kapombe. Unapata jibu wazi kwamba hata hawa quality yao bado Simba haina sajili inazofanya sasa hivi, unapata jibu ndani ya Simba kama vile pesa hakuna.
inasuasua.
Naomba unielewe.
Kweli?
Nielewe shehe. Yaani aina ya sajili wanazofanya Simba na uongozi wake ni wazi wanashindwa kutoka tu mbele ya wanachama na mashabiki kuwaambia Simba ina hali gani ya kiuchumi.
Lakini sina mwekezaji Mohamed Dewji.
Mwekezaji shehe, Hatuwezi kusema mengi, lakini matendo ndio yanazungumza.
Rais. Okay.
Matendo yanayofanyika ndani ya Simba wanapata majibu ya wazi kabisa. Simba sasa hivi wanapenda kukimbilia wachezaji ambao ni free agent.
Kwa ni ishara tosha kwamba klabu
haipo katika nyakati nzuri kifedha.
Okay.
Wewe unapataje quality ya kuja kuitumikia nembo ya Simba Sports Club ambayo yenye kuwa na ubora kama unataka kukimbilia mchezaji free agent?
Mchezaji wa kufikisha nusu finali.
Unanielewa vizuri? Huwezi kupata mchezaji mwenye quality kama unataka free agent. Free agent ni mchezaji ambaye hata alipokuwa anacheza kama wao wameona waachane naye, wao
wameona imetosha sasa kukaa naye huyo.
Mara mia upate free agent yule ambaye mchezaji kagoma mwenyewe.
Yule ambaye anahitaji changamoto
Anahitaji changamoto nyingine kwamba hapa nilipocheza panatosha, mkataba wenu sintoongeza. Mkiweza niuzeni, mkishindwa kuniuza basi nitacheza mkataba wangu ukiisha nitaondoka mimi mwenyewe. Lakini Simba imekuwa ni design, yani kama vile ndio sehemu ya maisha yao sasa hivi kukimbilia free agent, yani wachezaji wengi. Wewe chunguza hilo kuanzia wazawa na hata kwenye local player. Simba akipata competition tu mchezaji aidha awe Singida, aidha awe EF, Simba Sports, ikionekana kuna competition ya kwenda kumchukua yule ambaye anatakiwa avunjiwe mkataba, inakuwa ni issue kubwa.
mchezaji
Unaelewa vizuri sijui hapo.
Hivi kweli?
Nakupa mkasa mdogo. Simba inasemekana wamemsajili mchezaji mmoja anaitwa Ladack Chasambi.
Naam, na iko hivyo, inafahamika hivyo kwa namba kubwa ya mashabiki wanajua hivyo.
Japokuwa bado official
haijawekwa wazi.
Moja ya sababu iliyomfanya yule mchezaji tu mwenyewe aende Simba Sports Club unaambiwa ni mapenzi yeye mwenyewe mchezaji.
Ladack Chasambi.
Unanielewa vizuri?
Okay.
Na moja ya vitu kwenye mkataba wake alikuwa amesaini na Mtibwa Sugar ili aweze kuondoka pale Mtibwa, wale watu wanatakiwa wapewe chini pesa isiyopungua kama milioni 100 hivi.
Okay.
Kuweza kumtoa Ladack Chasambi pale Simba, sio kutoa pale Mtibwa, sio kwenda Simba, kwenda klabu ya aina yoyote. Ila kuna baadhi ya kipengele ambacho kilikuwepo kwenye mkataba wa Ladack Chasambi na Mtibwa Sugar kwamba wanaweza wakalipa kama pesa isiyopungua milioni 75. Yeye kama mchezaji sasa, achilia mbali klabu imekuja. Yeye kama mchezaji wa Ladack Chasambi ana uwezo wa kulipa pesa isiyopungua milioni 75 kuweza kuvunja nini?
Mkataba.
Na nani? Na Mtibwa Sugar. Ndio Simba hicho kipengele walichokitumia. Yaani hata kwenda kulipa ile milioni 100 kwa Mtibwa wameshindwa.
Kwa wameingilia kipengele cha
Wameingilia kipengele cha kuvunja, yani wamemtengenezea ushawishi mchezaji na mchezaji mwenyewe karidhika kwenda kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Okay.
Wamempa ile pesa milioni 75, mchezaji kaenda kuvunja mkataba yeye mwenyewe. Kumbuka mchezaji huyo amekataa kwenda Yanga Africa ambao hawako tayari kumlipa mshahara zaidi ya milioni 5 kwa mwezi.
Naam.
Na signing free watakao watoa signing free kuwapa Mtibwa hela cash Yanga. Kumpa hela, kuwapa hela cash Mtibwa Sugar milioni 100. Sio kwa njia ambayo wameitumia Simba Sports Club ya kuzungumza na mchezaji, mchezaji ndio aonekane kwenda kufanyaje? Kuvunja mkataba.
Okay.
Unapata jibu la wazi kwamba ndio maana Simba hata local player quality wanashindwa kupata. Wameshindwa kumrudisha mchezaji ambaye ukitizama katika mafullback tatu wa Tanzania, wa Kitanzania, ambao wanakuja vizuri, wakipata matunzo mazuri, wakacheza timu kubwa, wakapata exposure, watakuja kuwa wachezaji wakubwa hata kwenye timu ya taifa.
Naam.
Kuna mtu anaitwa Yaya Mbegu, mtoto aliyomlea wao wenyewe. Simba Sports Club.
Naam, yule Amepita Ihefu na kuna kipindi alitajwa kuhusishwa na Simba lakini likafa.
Geita na kabla ya kote huko wao Simba ndio waenda wakamtoa mtoto kwao. Sehemu moja Dar es Salaam anaitwa Temeke, alikuwa anacheza mchangani, wakamchukua wao, wakamlea, wakampa misingi ya mpira, akacheza, akaja akaondoka kwenye kutafuta maisha mengine, akaenda Geita. Lakini alipofika Ihefu ikafika stage tu mchezaji yeye kama mchezaji anataka maslahi yake binafsi mazuri.